Kuna hao maboy childs wanalalamikanga ati hao mademu wanakulanga fare ya hao mademu wanakulanga fare yao si fair. Ni kweli hiyo sio fair, hiyo inakuanga transport. Si ni mzigo unakuanga unaitisha.
Ujinga kabisa.
Unajua ni kwa nini WHO ilisema Wakenya tunawe mikono na sanitizer na sabuni na running water? It is because Kipchoge alisema Kenya is a running nation. GOtv ni akhaloda khitsa kharanga khumanya noshili khutuna channel khakhumanya khuli baretsa nini khuli baretsa area iliko umanye khakhutsa.
Aerial. Hakocha.
Khatsia khumanya mundu fulani khuli ba install area ana kharerekha ingasi nirelekha ana khakwasa khakhutsa ise khwakho GOtv ta.
Eh, eh.
Unajua kale ka cartoon kalikuanga ukifungua GOtv kalikuwa kanakuja before utune channel, kalikuwa kanakuja kanakufunza venye wana install aerial. Aka cartoon kalikufa, sijui kalikufa 2013 ama ilikuwa mwaka gani. Kalikuwa kameenda kuinstalia mtu aerial huko South Africa, then ngazi ikateleza ikaanguka, kakakufa. Siku hizi akako, by the way. Alafu kuna hii nini, kunaenda nini ya spaces zibeza mu Bible etso bandika chapter fulani ibwera hapo ndalaka space ya karikala ita. So Wakenya ni watu huwa wachezi na opportunity yoyote inatokea. Akipata nafasi kwa barabara anajenga hapo kibanda. So hata kuna mwingine alikuwa anaulizia hii space iko kwa Biblia kama anaweza hapa advertisement ya miti shamba.
Ah, the cameraman is dying. So you mean Kenyans are opportunists? Yeah.
What is a curfew? A curfew is a situation whereby people of a certain place are being restricted from moving outside their houses. This comes because of maybe there is insecurity at that place or a pandemic. Yeah. Hey, siamini hii Kiingereza kama inatoka kwangu. Alafu, a place where curfew is undergoing, we call it cafeteria. Curfew inamaanisha tusitoke nje hiyo usiku. Na ukilala uote umetumwa kwa duka hiyo usiku itakuwaje?